Hatimaye kumuuliza mgeni wangu maswali. Kumbuka mada yetu tunazungumzia hapa leo ni kuelekea 9 Disemba. Kuna nini 9 Disemba? Ni siku ambayo ni siku ya uhuru wa Tanzania, lakini kwa kipindi hiki ama kwa 9 Disemba hii inayofuata tunasherehekea kwa kufanya usafi. Hatujui zingine Mheshimiwa Rais atasema kitu gani juu ya hizo siku, tunafanya vipi. Tunashukuru sana kwa maamuzi yake, Watanzania wamepokea na wanatendea kazi. Naamini kabisa kuna shida katika hilo. Piga simu tafadhali, nitapokea baadhi ya simu kwa sasa, na baada ya hapo mgeni wangu atazijibu, na baadaye nitarejea mimi mezani kwa kuuliza tena maswali kwa mgeni wangu. Lengo ilikuwa ni kuelimishana na kufahamishana. Karibu sana, piga simu tuzungumze pamoja. Kwenye line ya simu mtazamaji wangu huyu hapa, anasema hello. Hello.
Halo, habari za asubuhi Albert Kilala.
Salama Paul J, karibu.
Asante. Mimi niomba kuuliza mchungaji jambo moja.
Ndio.
Mambo ya kiroho na mambo ya kidunia. Ameongelea mambo ya hofu ya Mungu, tufanye mambo kwa hofu ya Mungu na usiogope, Mungu anaweza akakulinda kwa kila jambo. Hata ukitenda jambo katika kutetea labda mambo ya kiroho, labda kama Wakristo wasema kufa kwa ajili ya Kristo ndio ushindi, lakini mambo ya kidunia, je, unaogopa nani? Kwa mfano kama haya mambo ya ufisadi, kwa kuna watu wanaogopa au mafisadi wenyewe wana nguvu sana. Je, ukiwataja ni protection? Huku unaweza kuwa na protection ya Mungu mambo ya kiroho. Sasa haya mambo ya kidunia, je, ukimtaja mtu na protection, serikali inaweza kukulinda? Kwa mfano kama walikuwa wanasema TRA kutoka mwanzo, ilikuwa naona wanasema kama unajua hii jambo lete ripoti, kuna timu maalum, kitengo maalum au kwa kamishna. Sasa mimi mwenyewe ndio mhusika. Mimi niambie, ungeenda kuripoti vitu kama hivi vilivyotokea, unaenda kuripoti mtu mhusika amekufanya nini, unaweza kupata protection. Kwa hiyo haya mambo ambayo nimesema kusaidia na nini, watu haya mambo wanayajua, karibu aliyosema Mheshimiwa Rais, zaidi ya asilimia 95 watu wanayajua, lakini washindwa, utayasemea wapi? Utapata protection? Wala atakulinda? Hii mambo ya kiroho unaweza kawa usiyachanganya mambo ya kidunia. Kwa hiyo kuna nchi kama China, Soviet Union zilikuwa zimepiga marufuku mambo ya dini, lakini ziliendelea. Ilikuwa tawali kwa sababu ya mambo ya kiroho, ilikuwa nayo na sehemu yake. Sasa katika ushauri huu, labda kuishauri serikali ingetengeneza sehemu ambayo watu wana imani nayo kwamba hata ukisema kule ni watu wa uhakika watatoa siri, mambo mengi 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 yatafichuka. Lakini sasa wewe unashangaa utatoa wapi ambao unajua utakuwa salama? Ndicho kutoka kwa waoga. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mambo ya kutawala kiroho na mambo ya kidunia na yenyewe na sehemu yake, lakini sio kwa misingi ile ambayo ulikuwa unasema katika kusaidia nchi katika kudevelop. Huo ndio ushauri wangu.
Na haya, asante Paul J kwa mtazamo wako. Mchungaji amepokea hilo na analifanyia kazi. Piga simu tafadhali, tuzungumze pamoja. Kumbuka kipindi hiki cha kwetu mimi na wewe. Piga simu tuzungumze pamoja. Kwenye line ya simu, hello. Amepotea huyu. Piga simu. Hello. Hello.
Habari
Salama ndugu, habari yako?
safi za huko
Salama. Nani mwenzangu, uko wapi? Karibu kwenye mada.
na vijana Tanzania. Sasa
Wewe ni Tanzania, taja jina tafadhali. Taja jina basi kwa kumbukumbu zetu tafadhali.
halo,
Taja jina kwa kumbukumbu zetu tafadhali.
naitwa Owen George, Owen George.
Karibu.
Mimi nampa bila za Mheshimiwa Magufuli sababu mimi na mimi nimechukua wa Desemba ni mzuri sana wa kufanya usafi. Sababu naamini mabilioni mengi ambayo yanaweza kutengwa kwa ajili ya siku ya Desemba hiyo yanaweza kuwasaidia watu wengine maskini ambao wako chini, wako huko vijijini ambao hata hawafahamu kwamba ni nini ni uundaji. Kwa hiyo ni vizuri sana yaani, kama kuna uwezekano hata mambo ya mwenge na mimi si mimi wa mwenge sio nini kutengeneza mwenge Tanzania mzima ni mabilioni mengi sana pesa mwatumika. Haya zile hizo zahanati kwa mashule watu wakaa chini, watu wenyewe elimu wapate mzuri, walimu kwa wafundishi, sababu vijijini ni mbali, usafiri hamna, umeona bwana. Kwa hiyo ningemshauri Mheshimiwa Magufuli watu wengine nao waendelee kumpa moyo na motivation kufanya hivyo vitu, sababu naamini kwamba akifanya hivyo watu wengine wapo ambao watakuwa wanachukia, sababu wanakosa hela vipengele fulani, ila wapo ambao watakuwa wana pesa, wana pesa, vitu muhimu na vizuri sana katika maisha ya sasa hivi. Wengi sana elimu sasa Tanzania imeshuka, umeona bwana, ila kufanya Magufuli ndio katika nchi sehemu nyingine, umeona, kwa sababu kwa hatua nyingine kubwa ambayo anapiga.
Asante, asante.
Mkoshi wangu mimi naomba watu muunge mkono kwa hilo.
Haya, watu wampe moyo na motivation. Haya, mpeni moyo na motivation Mheshimiwa Rais, kama anavyosema mtazamaji wangu sasa alipo huko kusini. Hello, karibu, karibu. Nani mwenzetu, uko wapi? Karibu.
Albert, unazungumza na Mwalimu Kennedy Mpemba, napiga simu nikiwa Kagongwa, Kahama, mji wa dhahabu.
Karibu mwalimu toka hapo Kahama. Karibu.
Asante, asante. Naomba tu niseme mambo mawili.
Ndio.
Mchungaji hapo kaongelea usafi aina mbili, usafi wa nje na usafi wa ndani.